Akikaa pale bungeni kwenye kiti chekundu pale, ana posho inaitwa sitting allowance kwa Kiingereza, kwa Kiswahili inaitwa pesa ya makalio. Yaani ukikaa unalipwa, ndio maana yake, ndio maana sitting allowance. Yaani ukikaa unalipwa 180,000. Akitoka mle bungeni akaenda kupumzika, analipwa pesa ya kulala inaitwa per diem 180,000, jumla 420,000 kwa siku, posho ambayo ndio mshahara wa nesi kwenye kituo cha afya. Yeye analipwa siku moja, alafu posho yenyewe ya makalio ya kulala. Mnachekea hao watu huku wanaambia hela hamna, komaeni nguvu ya wananchi, huku wanajilipa kwa mwezi milioni 12. Na sasa hivi kwenye bunge linalokuja wanapeleka mswada wa kuongeza posho za wabunge kwa siku, posho iwe 680,000. Posho, acha mshahara, posho. Yaani wewe unaenda bungeni kufanya kazi yako ambayo ndio kazi uliotumwa na wananchi, unalipwa pesa ya makalio ya kukaa, unalipwa pesa ya kulala. Kwani unaenda kufanya nini sasa? Kwa nini msimlipe na mwalimu pesa ya kusimama akiwa anafundisha? Kwa nini msimlipe na nesi pesa ya kutibu akiwa anatibu? Kwa nini posho mwenazo nyinyi tu? Kwa nini msitosheke na mishahara yenu kama neno la Mungu linavyosema kwenye Luka Mtakatifu? Sasa watu hawa tunapopambana nao wanakuja kuambia ninyi msiende kwenye mikutano ya Chadema na nyinyi mnakubali. Yaani mtu anataka aendelee kuishi maisha kama yuko mbinguni na yeye mnakubali. Kiinua mgongo cha hawa jamaa wakimaliza miaka 5 ni zaidi ya milioni 250. Sio, mnaelewa? Miaka hii 5. Chadema tunakuja kuambieni nchi hii inahitaji muiunge mkono. Mnakimbia, mnakimbia, mnaambiwa msiende, mnakubali.